Dominic, mambo vipi?
Salama za kwako?
Salama kabisa. Kwanza ukoje, umeamkaje, hali unaionaje hapa?
Kimsingi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja salama kama unavyokuona, tumefika hapa, hali ya hewa sio mbaya sana. Ingawaje kuna hali kama ya mvua kidogo na baridi, lakini tofauti na katika mechi ya awali. Lakini pia ukiangalia kwa maana ya watu ambao tumekuja hapa, tuna afya njema, tumeamka salama na leo ndio siku ya mchezo. Tunaamini kwamba mambo yatakwenda kwa mazuri kwa sababu ukiangalia morali kuanzia ya wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia na mashabiki ambao tumekuja hapa, tuko vizuri kikweli.
Na kiujumla utakuwa mchezo aina gani hapo baadaye?
Hii ni mechi ngumu kwa sababu ni mechi ambayo haina mbadala, ni mechi ambayo ya maamuzi. Ukiangalia USM Alger tayari wanamtaja magoli 2-1 na leo ndio mechi ambayo inakwenda kuhitimisha hizi mbio za hii michuano tokea imeanza. Kwa hiyo na Yanga nao wanataka waje kuhakikisha kwamba wanapata kitu kwa sababu vinginevyo watakwenda kukosa kombe. Na kitu kizuri kabisa timu zote mbili hazijawahi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kile ambacho Yanga wameweza kujiandaa, lakini pia ukiangalia kwenye mechi ya kwanza na mechi ya pili, naamini kabisa kwamba Yanga leo hii watakuwa na siku nzuri na pengine kwenda kuwafurahisha watu wa Tanzania na kupata matokeo ya ushindi.
Sawa. Na vipi hali ya hewa inaweza ikaathiri mchezo kwa namna moja ama nyingine?
Hapana.
Priva.
Mvua hii unaionaje hii mvua?
Hii mvua ni ya kawaida, si mara ya kwanza Yanga kucheza kwenye hali ya mvua, tunafahamu.
Kwa hiyo haijatumwa.
Yaani haijatumwa, ni kawaida tu, na pengine ndio inakwenda kutoa ushahidi kuonyesha kwamba popote pale unaweza ukapata matokeo. Kwa sababu ukiangalia si mara ya kwanza, mara ya pili Yanga kucheza katika mazingira yenye mvua. Na ukiangalia hata ile mechi ya kwanza mvua binafsi kama haikuwa sababu, isipokuwa tu ni makosa madogo ambayo yametokea. Na leo hii naamini walikuwa wanajua toka tunafika huku, ukiangalia kwenye asilimia za weather ilikuwa kwamba kuanzia kwenye wiki hii patakuwa pana hali ya mvua. Yanga wameenda Tunisia, wameenda maeneo mengine, wameenda South Africa. Kwa hiyo ni hali ya kawaida kubwa tu ni wachezaji, benchi la ufundi kuweza kujiandaa wakiingia wakijua kwamba Watanzania wote leo wanaangalia katika mechi hii kuona kwamba pengine kwa mara ya kwanza ili kombe linakwenda kutoka katika ligi ya Watanzania.
Waalgeria wanaamini kwamba Tanzania ni sehemu ambayo wao wanaifunga kuanzia vilabu pamoja na timu ya taifa, na pengine hii inaweza pia ikawa inachagiza wao kupata ushindi, ama ili wa Tanzania tusiingie nalo kabisa.
Nafikiri hiyo ni rekodi ambayo walikuwa nayo, lakini ukiangalia katika hii michuano ya vilabu kama nilivyokuambia, ukiangalia hakuna timu yoyote ya Algeria ambayo imekuchukua kombe la shirikisho. Ni kama ambavyo hakuna timu yoyote Tanzania ambayo imechukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo sisi wote kwenye hii ngazi ya vilabu, kwenye hili kombe wote ni wageni. Kwa hiyo hapa maana kila mmoja ana nafasi, lakini pia tunaangalia ubora. Kuna wakati records zinakuwa zinasaidia kuweza kupatia mbinu bora za kwenda katika mechi husika, lakini mwisho wa siku matokeo na kujipanga katika mechi husika ndio vinaamua. Ukiangalia kabla mechi ya kwanza Yanga alikuwa hajapoteza katika msimu huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini alikuja akapoteza. Lakini pia USM Alger walikuwa wana mechi 15 za away hajapata matokeo, wakaja kupata matokeo. Kwa hiyo wakati mwingine records zipo ili kufanya mtu uweze kujua umetoka wapi unaelekea wapi. Lakini kwa kikosi cha saizi cha Yanga ukiangalia wamekuwa na kikosi bora sana, wamekuwa wana jitihada nzuri, lakini pia serikali, benchi la ufundi, viongozi wao wamekuwa wakitoa ushirikiano. Kwa hiyo naamini kwa nguvu ambayo imekuja hapa, lakini na ubora wa mtu mmoja mmoja, lakini na ubora wa kikosi Mwalimu Nabi ambacho atakwenda kuonyesha katika siku ya leo hii, naona kabisa kwamba Yanga wana nafasi kubwa kupata matokeo leo hii na pengine kwenda kutoa furaha kwa Watanzania.
Asante Dominic, na nikutakie maandalizi mema ya mchezo.
Asante, sisi tunashukuru pia. Kikubwa tu Watanzania waendelee kutuombea kwa sababu hili ni jambo limekuja nalo, ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo ningependa kuona Watanzania wote wakiendelea kutuombea kuhakikisha kwamba katika siku ya leo hii tunakwenda kufanya kile ambacho watu wengi walikuwa hawajakitarajia.
Dominic, mabao 19, timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi ni USMA. Yanga imeruhusu mabao machache zaidi, mabao 7. Namba hizi zinaweza kuamua kitu chochote kwenye mchezo wa leo ama ngoma inaenda kuanza upya na namba zinakaa pembeni?
Unapozungumzia magoli 19 ambao walifunga, maana yake walifunga kuanzia kwenye hatua ya awali mpaka kwenye hatua ya makundi mpaka hatua ya finali. Timu ambazo walikuwa wamekutana nazo sio timu ambazo walikuwa wamekutana nazo Yanga pia. Lakini pia Yanga wana rekodi ya kuwa ni miongoni mwa timu ambazo hazijafunga magoli mengi sana, lakini pia hazijaruhusu magoli mengi pia. Kwa hiyo unaweza kuona huo uwiano, lakini pia imekuwa ni timu ambayo imepata ushindi mkubwa away kuliko timu yoyote katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Kwa hiyo Yanga nao wana rekodi ambazo zinawabeba, USM nao wana rekodi ambazo zinawabeba, lakini kwa jumla mechi ya leo ndio itakwenda kuamua. Mimi naamini kwa kikosi cha Yanga uwezo wao wa kufunga magoli mawili away, walifunga magoli mawili Nigeria, wakafunga magoli mawili South Africa, wana kikosi ambacho kinaweza kukafanya wakapata matokeo katika mechi ya leo hii.
Mabao 7 walioruhusu Yanga, zaidi ya nusu ya mabao hayo, zaidi ya asilimia 50 wameruhusu kwa mipira ya kutengwa. Unahisi leo tahadhari gani ambayo unapaswa kuichukua zaidi katika kuzuia mipira ya aina hiyo?
Katika soka la kisasa sehemu ya katikati ya kiwanja panakuwa ni pagumu kuweza kupitika. Ndio maana sasa hizi ukiangalia asilimia 80 ya magoli ambayo yanafungwa sio tu kwenye ligi ya klabu bingwa, nenda kombe la shirikisho, nenda Ulaya, ni mipira ya kutenga, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukaitumia Kupata matokeo baada ya kuwa mchezo wa dakika 90 ndani unakuwa na mazingira magumu ya kuweza kupata nafasi. Kwa hiyo naamini kwamba Yanga wameweza kuliona kikubwa ni kwenda kupunguza makosa kuanzia kwenye kuidhibiti mipira, lakini pia kupunguza makosa kwenye eneo la 18 yards ili kupunguza zile pale ambazo zitakwenda kujitokeza. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba watakuwa wamefanyia kazi na pengine leo tutakwenda kuona kitu tofauti na wengi ambao walikuwa wanaanza kutarajia.
Swali langu la mwisho, USMA kwenye timu ya taifa ya Algeria ambayo inawania michuano ya kufuzu michuano ya AFCON, wachezaji wanne, licha ya kwamba kwenye ligi hawaongozi, lakini ndio timu ambayo ni miongoni mwa timu zilizotoa wachezaji wengi zaidi kwenye timu ya taifa ya Algeria. Hii kwa namna yoyote haiwezi kuwa tishio profile ya aina hii?
Haiwezi kuwa tishio kwa sababu ukiangalia hata kwenye kikosi cha Yanga kina wachezaji wengi ambao wapo kwa vikosi vyao vya timu ya taifa. Unamzungumzia Ziki ameitwa kwa timu ya taifa ya Burkina Faso, unazungumzia Aucho yuko timu ya taifa ya Kenya, unazungumzia Mayele yupo kwa timu ya taifa ya Kongo ameweza kuitwa, unazungumzia wakina Mwamnyeto, wakina Diki. Kwa hiyo kwa maana ya wachezaji, maana yake vikosi vyote viwili vimesheheni nyota wa kimataifa ambao wanacheza kwa vikosi vyao vya timu ya taifa. Lakini wakati mwingine profile ya kwenda kwa timu ya taifa, namna uchezaji unakuwa kwa tofauti na kwenye vilabu, kwa sababu kule ni mjumuisho wa wachezaji wengi ambao kutoka sehemu mbalimbali na walimu wanakuwa na mbinu tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kitu pekee ambacho kitakwenda kuandaa ni ubora wa kikosi cha Yanga na ubora wa USM Alger, ndio tutakwenda kuandaa kwenda kuamua leo nani ambaye aweze kwenda kuibuka mshindi katika mechi ya leo.